So, yo, here we are on set. This is AY featuring Sean Kingston, Miss Trinity. Hey, behind the scenes.
Balozi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kwa upande wa Tanzania anamzungumza rapper AY akishirikiana na baadhi ya watoto wapo katika mchakato wa kukamilisha rekodi yenye lengo la kufikisha ujumbe maalum kuhusiana na kundi hili kwa jamii. AY amesema kuwa anatarajia kuwa kazi hii itatoka hivi karibuni na kuwa na mchango mkubwa wa kufikisha sauti za watoto hawa kwa walengwa. AY kwa sasa ameacha ngoma mpya ikiwa ni collab ya kimataifa Touch Me, akiwa amemshirikisha ndani yake Sean Kingston na Miss Trinity, kazi ambayo unaweza ukacheki kionjo chake kwa ufupi kupitia E-Newz. AY, raise that flag high brother, all the best man.
I pulled up in the S500.
Okay, so you're just gonna be, boom, right there in the middle. You're singing out. There's gonna be aerial photography coming out, boom, in and out on you guys.
Know what I came to do. You know what I came to do. You know what I, oh. You know what I came to do. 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 You.
Hata 1 centimeter away, away from me, yeah. Hata 1 centimeter away, hata 1 centimeter away, don't go away from me, yeah. Ningeweza macho yangu yangekupiga picha.
Star muziki kutoka Kenya Jaguar ameweka wazi hisia zake za kumkubali sana star wa filamu Irene Uwoya kutoka Ubongo, ambapo amesema anajipanga kutoa Bongo mwishoni mwa mwaka huu kuja kumwona star huyu anayevutiwa naye. Jaguar ambaye kwa sasa ameibuka vizuri na remix ya ngoma ya 1 cm akiwa na star wa muziki Iyanya kutoka Nigeria, amesema kuwa akitoa Bongo hataishia kumwona Irene tu na atakwenda hadi kwa wazazi wa star huyu kwa lengo ambalo hajalifafanua zaidi. Tumsikize Jaguar. Jaguar, tutagombana.
Mi naona kama nitatua Tanzania, sijui nije Disemba, sijui nikujia Irene Uwoya, sijui nikujia Irene Uwoya, kuja kumchukua, mwambie naje kumchukua. Aliniambia nione wazazi kwanza, kwa hivyo naja Disemba kumchukua.
Mwigizaji mahiri wa filamu hapa Tanzania Yusuf Mlela ametoa wito kwa waandaji tuzo za filamu hapa nchini kuzingatia vigezo kwa umakini katika kubaini kazi bora ili kuzitambua na kuzipatia tuzo kihalali. Star huyu wa filamu ameeleza hili hasa kutokana na hali ya kuwepo kwa kusuasua na hujuma katika shughuli mbalimbali zinazohusiana na tuzo ama kutambua ubora halali wa kitu hapa Bongo.
Kikubwa mimi nawasisitiza wasifanye hizi tuzo ziwe za kweli na za haki. Unajua, mpe tuzo mtu ambaye anastahili kupata tuzo, sio tuzo kwa sababu wewe unavyoona mwenyewe kwa mawazo yako machache ndio uweze kumpa mtu tuzo na kwa si haki. Mpe tuzo mtu ambaye anastahili kupata tuzo. Yeah.
Yo, it's your girl Menina La Diva. Menina, yo, keep on watching E-Newz, then your EastAfricaTV. I love you guys. Holla!
Yeah, burudani sehemu ya maisha kila siku. Sema Dominic Nyalifa Chazayer Nyalifa. Kuna baby boy hapa amependeza kabisa huyu mtoto. Anasema mimi naitwa Don Van Paul Alexander. Napenda kumpa baba yangu Paul Nicodemus, mama yangu Agnes Shayo, bibi yangu wa Mbezi na Ilala na anko yangu wa Galanos Tanga. Ujumbe chezea Nyalifa utanyosha kwapa juu wakati goli haujafunga wewe. Wewe Alexander, huyu jamaa yuko hapa East Africa Radio. Mtoto amependeza bwana. All the best and congratulations to have a baby boy. Kuna brother hapa kapigilia shades zake na cap. Anasema naitwa Omari Mansuri kutoka Mwanza, Tanzania. Na hapa walafai washikaji zangu wote wa Saloon G Standards Barbershop na Emmanuel Barbershop zilizopo kona ya Bwiru Mwanza. All the best you guys. Brother mwingine anasema hello Nyalifa, mimi niko poa sana washikaji, mnasemaje? Mimi ni Adam Aidari nikiwa mkoani Kagera. Napenda kuwapa salamu mdogo wangu Alan Aidari akiwa Arusha na rafiki yangu Musa Chahe akiwa Temeke TMK sio Dar es Salaam. Hala EATV, thank you. Keep on watching your station. That's EATV baby. Chezea Z.
Hi East Africa, mimi naitwa Joseph Peter Mlunduma kutokea pande za Kigoma, sehemu moja inaitwa Mji Mwema. Yani tunaishi kama mbuga za wanyama fulani hivi. Tupo mimi na mwenzangu anaitwa
Hi East Africa, naitwa Nguge, inapatikana kipande Mji Mwema, Fagilia Nyalifa, Hara 5 Mji Mwema.
E-Newz imedhaminiwa na Tigo.
Smile, you're with Tigo.